Tumekutana asubuhi ya leo kama serikali ya kaunti ya Mombasa kujadili kampeni ambayo inaanza leo. Kampeni ambayo inaanza leo katika kaunti zote za Pwani. Kampeni hii ina lengo moja tu. Tumegundua kwamba serikali kuu imeamua kutupuuza. Imeamua kufanya nini? Kutupuuza. Rais ameshakutana tayari na watu wa Meru, wa Embu, na jana amekutana na watu wa Meru, mahali muguka unatoka. Sisi ambao tumekuwa tukingoja tumeonekana hatuna maana. Sasa tumesema hakuna shida. Serikali kuu haitaki kutusikiza, so tumeamua swala la muguka sasa si letu tena. Swala la muguka sasa ni la wakazi wa Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, Taita Taveta na Lamu, na jumla Kenya mzima. So mpangilio wetu sasa, tunaondoka katika vikao vya kuzungumza boardroom, tunaelekea mashinani. Tunaenda sasa mashinani kuanza kuhamasisha watu. Katika hizi siku 10 za activism, cha kwanza tutakachofanya ni kuhamasisha jamii. Hili si swala letu tena. Maana tumeona tukiendelea nalo sisi kuliwekea uzito, hakuna anayetusikiza. Ikiwa serikali haisikizi viongozi, itasikiza jamii sasa. So tunaenda kuhamasisha jamii kule mashinani, tutaanza kuweka vikao mashinani katika hizi siku 10. So tutakuwa na vikao huko vya kusema say no to muguka. Na tumeona, tunajua hivi vita si rahisi, that one we know. Tumeona wenzetu wale ambao wanakuza zao la miraa na muguka wanachofanya, wameamua kuichukua serikali. They have taken the government captive. Kwa sababu muguka tunajua una pesa, so wameenda serikali wameishika. Sisi tunaoathirika na muguka tumeachwa huko. Mimi nashangaa, kwani kuna lazima gani tule muguka? Hii lazima nini? Kuna mtu lazimishwa kitu? Wewe umesema hutaki, sasa tuambiwa lazima mtakula. Na ujue how a government can be insensitive. Kiongozi wa serikali anaambiwa hii mmea unawadhuru watu mahali, anasema naenda kuongeza pesa huko. That is the highest level of insensitivity. We did not expect it will come from the highest office in this country. Kenya ni yetu sote. Wale wanaokuza miraa ni Wakenya kama sisi ambao tuko huku pwani. Wale ni Wakenya kama Wakenya wengine. Hata sisi pia ni Wakenya. So tungetaka hata sisi pia tusikizwe. Lakini kwa vile watu wameamua hataki kutusikiza, wana nguvu. Sisi nguvu yetu ni wananchi na Mwenyezi Mungu. So tutamtegemea Mwenyezi Mungu na hao wananchi. Lakini muguka hatutakula. Hatutakula muguka. Vizazi vyetu vinaharibika, watoto wetu mashule, performance tunaona inaenda ikidorora, ikididimia. Lazima tu. So sisi tutaendelea. Wacha mahakama iendelee na shughuli ya mahakama huko, sisi tutaendelea kule chini na wananchi. Yatakayotokea yatatokea tu. So huo ni msimamo wetu. Siku 10 hizi mtatuona huko nyanjani tukihamasisha wananchi. Hivi vita tena narejelea, Si va Abdulswamad Sharif Nassir, hivi vita vya watu wa Mombasa, ni vizazi vyao, ni watoto wetu ambao wanaharibiwa na muguka. Na siseme ati tunafunga mlango, sisi hatufungi mlango, tumesema tena tuko tayari kwa mazungumzo, lakini tunaona hakuna mtu ana haja ya kuzungumza. Wazungumza na wale kwanza kule, sisi tumewekwa mwisho huko, kwa sababu tutachukuliwa rahisi. Nimemaliza.